Serikali imewataka wamiliki wa vyombo vya habari nchini hasa vya televisheni kuhakikisha wanakuwa na watafsiri wa lugha za alama kwenye vipindi vya taarifa ya habari pindi kwenye vipindi vya taarifa ya habari. Kumradhi mtazamaji, nitarudia sehemu hiyo. Serikali imewataka wamiliki wa vyombo vya habari nchini hasa televisheni kuhakikisha wanakuwa na watafsiri wa lugha za alama kwenye vipindi vya taarifa ya habari, vipindi vya elimu kwa umma na matukio muhimu kwa maslahi ya taifa. Agizo hilo linakwenda sambamba na kuwataka wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha baadhi ya wafanyakazi walionao wanakuwa na watumishi wenye ulemavu. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Dr. Abdallah Possi amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba agizo hilo ni kwa mujibu wa sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 sambamba na kanuni zake za mwaka 2012.
Nikiangalia media houses zilizokuwa hapa, wengi wamefanya investment, wengine wanajigamba wana studio bora, wana magari bora ya matangazo, wengine wamepata brand houses, wamekuwa ni super brand etc etc. Sasa kama such investment was made possible, ina maana excuse ya kusema kwamba ni vigumu kutafuta sign language interpreter haipo. Kwanza sheria imesema shall, kwa haina exception, lakini hata kama tungesema kwamba tunakwenda mahakamani tunaangalia reasonable, okay, suppose reasonable accommodation ilianza kwenye freedom of religion, ikaja kwenye disability, employment, lakini kinaweza ika extend katika mambo mengine. Kwa kama tunaangalia the question ya reasonable accommodation and equality, I do not think kama kuna media house ita survive